Kocha Ali Shaban Kamwe, kocha msaidizi wa timu za vijana, aje kuzungumza naye atuambie kwa namna gani hili ambalo Yanga Princess wanalifanya, lakini wao mashindano yanaendelea. Tumpigeni makofi jamani, kocha Yanga, kocha msaidizi wa Yanga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM, dada yetu, rafiki yetu Jokate Mwegelo, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, Zanzibar Finest Arafat Haji, CEO wa klabu ya Yanga Andre Mtine, head coach wa timu yetu ya Yanga Princess Edna Lema, wakurugenzi idara mbalimbali za klabu ya Yanga, head coach wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi, wachezaji wa senior team, former players Yanga Princess, wachezaji wa Yanga Princess. Meneja upo kumbe bwana. Protocol ishaharibika. Meneja wetu wa senior team yuko hapa Walter Harrison, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Nafasi niliyopewa kuzungumza hapa, ningekuwa sio mtu jasiri nisingekuja, kwa sababu kazi yangu nimeianza jana, na jana hiyo hiyo nimechukua kichapo cha goli 2. Lakini kazi ya ukocha ni kazi ya kuvumilia. Kuvumilia unapoanguka, kwa sababu unaamini kuna siku utafanyaje? Utainuka. Na sisi timu yetu ya vijana ya under 20 hatujapoteza mashindano, tumeanza tu vibaya. Kwa hiyo inshallah kesho tuna mchezo mwingine, tutakwenda kuwafurahisha wanayanga na wanayanga watafurahi. Lakini mbali na timu hii ya under 20, tunayo timu pia vijana ya under 17, na hivi tunavyozungumza timu hii ndiyo mabingwa watetezi wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Msimu huu tunaamini kwa maboresho ambayo yamefanyika kwa msaada wa viongozi wetu, tutakwenda tena kutetea ubingwa wetu wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Naamini hichi ambacho kinafanyika siku ya leo, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kuna siku itafika kitashuka pia mpaka kwa soka la vijana, na tutakuja kuona tuzo za vijana ambao wamefanya vizuri kupitia timu zetu za under 17 na under 20. Na tunapozungumza timu za vijana, ndugu zanguni, tunazungumza wachezaji kama kina